Lakini kwa haraka, kwa sababu ya muda pia na kwa sababu ndo nachangia wizara hii kwa mara ya kwanza tangu nimeingia humu kama mbunge wa Biharamulo na tukiwa na hifadhi ya Burigi Chato, nichukue nafasi hii pia kutambua juhudi kubwa za hayati Rais wa tano Dr. John Pombe Magufuli ambaye alihakikisha anatutoa katika pori hili la Burigi, pori ambalo limetumika katika utekaji na kunyanyasa watu wa Biharamulo kwa muda mrefu sana, na hatimaye leo ni sehemu tunayojivunia tukianticipate tunaanza kupokea wageni muda si mrefu, hasa baada ya haya ambayo tunayatarajia kwenye bajeti hii yatakapokuwa yamefanyika. Ninayo mambo kama matatu ya haraka haraka ya kwenda nayo kwa sababu ya muda. Jambo la kwanza, hifadhi hii imekuwa na kelele kelele kidogo hasa kwa wakazi wa Biharamulo. Nadhani na swala hili nishalifikisha kwa waziri, lakini kikubwa ambacho kimekuwepo ni jina la hifadhi. Maana kwetu sisi wakati hii hifadhi inaundwa imechukua sehemu ya Chato na sehemu ya Biharamulo ikiunganisha wilaya mbili kama hifadhi moja. Lakini sasa kwa upande wa Biharamulo, kwa sababu pori lilikuwa linaitwa Burigi, wakazi wa Biharamulo walipoona sasa pori linaundwa hifadhi linabaki jina Burigi na huku inabaki jina Chato, wakahisi kama vile sasa ni kwamba pori limesomeka chini ya Chato. Na hii hali imeleta kelele. Mheshimiwa Waziri, nilikwambia wakati wa kampeni ilikuwa ni saga kubwa sana. Hata leo nilikuwa na kipindi Star TV asubuhi. Siongelee hili swala kabisa, ni swala jingine, lakini miongoni mwa mada zilizokuja ilikuwa ni mada ya jina. Sasa mimi nikuombe, kwa sababu mbuga hii inaunganisha wilaya mbili, tuna wilaya ya Biharamulo na wilaya ya Chato. Nilikuwa naomba pale kwenye neno Burigi mridhie kubadilisha neno Burigi ikae jina Biharamulo, mbuga isomeke Biharamulo Chato National Park, ili wakazi wa Biharamulo ambao wanabeba sehemu kubwa ya hili pori waone kwamba juhudi kubwa ya kuwatoa katika mateso na unyang'anyi wa watekaji wale inaleta faida kwao. Hilo nilikuwa naliomba ulichukue kwa niaba ya wakazi wa Biharamulo, mkubali kuamendi jina, kwa sababu kinachoonekana Tourist Board wakati wanaanzisha hiki kitu ni kwamba hawakutoa elimu ya kutosha kwa ajili ya wakazi wa Biharamulo. Nasema hivyo hawakutoa elimu kwa sababu hata geti tu la kuingilia mbugani, Mheshimiwa Waziri, unapotoka Chato, uwanja mkubwa ambao tuna anticipate kuutumia utakuwa ni uwanja wa Chato. Kutoka Chato mpaka Biharamulo kama watalii wametua pale ni takriban kilomita 50. Unapofika Biharamulo huingii mjini, kwa sababu mji wa Biharamulo barabara kubwa inatoka inaelekea Nyakahura, hatimaye inaelekea Rwanda na Burundi. Sasa mjini hutaingia kama unaenda mbugani kule, na geti linalofuata liko kilomita 82 kutoka Biharamulo mjini, upande wa Nyakahura kule karibu unaelekea Rwanda. Sasa unafikiria mgeni yupi ambaye utamtoa Chato Airport kilomita 50 umtembeze afike aone mji wa Biharamulo kulia, unamkatisha mbuga kilomita 82, yule mgeni ndo anaenda kuingia kwenye hifadhi kupitia geti la Nyungwe, alafu tena aanze kutembea kurudi nyuma ya Biharamulo, kwa sababu basically hata naibu waziri alipokuja Biharamulo tulimueleza Central Burigi ilipo, lile ziwa Burigi ambalo linaunganisha Karagwe linaunganisha Muleba liko nyuma ya Biharamulo pale, ni takribani kilomita 10 tu ukipitia kata ya Ruziba, kijiji cha Kitochembogo na kitongoji cha Muungano, unatokea kwenye hifadhi kati kati kabisa kwenye ziwa. Sasa tulikuwa tunaomba, najua mtaongeza mageti, nilishaambiwa kuna haja ya kuongeza geti na niliomba geti liongezwe. Sasa ninachoomba, naomba geti litakaloongezwa this time litokee pale pale Biharamulo, ili wageni hawa sasa wasiweze kuzunguka umbali mrefu. Maana mgeni anapoenda sehemu anataka aone wanyama. Sasa ukianza kumtembeza kule na bado miundombinu haipo, itakuwa haisaidii. Na kwetu sisi kwa wakazi wa Biharamulo tunataka mbuga hii tuitumie kutangaza utalii na vile vile kubrand wilaya yetu. Maana imekuwa ni nyuma sana. Hii wilaya ni wilaya tangu mkoloni lakini haijulikani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba fursa hii na geographical location ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia pale iweze kutunufaisha. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikienda haraka haraka, nimeona hapa mnao mpango wa kujenga hoteli pia. Sasa nilikuwa naomba Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii watusaidie kwenye plani ya kujenga hoteli, hata sisi tupate angalau hoteli moja pale. Tukipata hoteli moja itatusaidia. Pia nimeona mna mpango wa kujenga barabara, kuna kilomita 2256 kwenye bajeti nimeona, na pia sehemu ambayo mna madaraja takriban 18 na culvert 157. Sasa nilikuwa naomba, kwa sababu mbuga hii haina miundombinu kabisa kabisa, tunaomba mtusaidie Wakazi wa Biharamulo watakapojua kwamba kilomita ngapi zimetengwa kwa ajili ya hii ya kwetu ya Burigi Chato, itatusaidia sasa hata sisi kujipanga kugrab hizo opportunities. Maana najua kama ni ujenzi wa barabara hamtafanya nyinyi, na mimi nahitaji watu wangu, kwa sababu mbuga iko kwao, watumike na washiriki kwenye kujenga barabara na kuchukua opportunities za kufanya kazi hizo humo ili waweze kujinufaisha kipato, kwa sababu basically tunachokiangalia ni kwamba hii mbuga iwanufaishe wao. Kwa hiyo nilikuwa naomba hayo yazingatiwe kwa haraka kwa sababu ya muda, lakini ili hayo yote yaweze kufanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, lipo jambo moja. Tumekuwa tunaona kwamba mapato yote yanayokusanywa na TANAPA siku hizi yanaenda TRA. Sasa hawa watu mvua inavyonyesha na kwenye hifadhi hizi, maana tunazo taarifa kwamba mbuga zetu za Tanzania barabara zimeharibika kweli kweli, hata huduma ziko chini sana, kwa sababu wanapoomba pesa ya miradi ya maendeleo kutoka hazina mpaka irudi inachukua muda mrefu sana. Sasa hizi mbuga basically lazima zijiendeshe kibiashara, kwa sababu zinajiendesha kibiashara na tuna competition na jirani zetu wa Kenya au watu wengine waliotuzunguka. Tunaomba kosa moja la mtendaji mmoja, watendaji wawili la kuharibu au kutapanya zile pesa isiwe adhabu ya kuharibu biashara ya utalii. Tunaomba serikali ifikirie kuamend hii sheria, pesa irudi TANAPA, waikusanya, muweke usimamizi maalum, ili sasa watakapohitaji pesa ya kutengeneza barabara kule tusianze wote kuomba kwenye kapu moja, kwa sababu hii ni sehemu ya biashara. Tunaporudi kuomba kwenye kapu moja inakuja kutuchelewesha na inashindwa kufanya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye atafuatiwa na Mheshimiwa Shally Josepha Raymond.